Na bunge tiarara. Nataka kwanza kuzungumzia, sitaki kuongea mambo ya manda leo. Lakini jana, I mean juzi, mmesikia mtu anaitwa William Ruto akisema ati Uhuru Muigai Kenyatta amelipa Mungiki, ati Mungiki ndio
Dada.
Leo ufanye
We madam, kuja ukae huku.
wanaenda kuloot si tukifanya maandamano.
interpretation. Tuende ufanye interpretation.
Amwende
The same same William Ruto
Eh?
Mndeko nilipa.
ameenda kampeni huko Meru, amepanda gari juu, anasema ati anaanza kuaccuse Uhuru Muigai Kenyatta amelipa watu wa Mungiki. So my question is, wanajakada mnanisikia? Nawaambia hivi, huyu jamaa anaitwa William Ruto ambaye ni commander in chief ameenda ameaccuse Uhuru Muigai Kenyatta, yeye analipa watu wa Mungiki waende wakarudi tukifanya maandamano. Ati yeye anafadi mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Lakini mkitaka kuamini huyu jamaa ni mjinga. Huyu William Ruto, na mimi siogopi nikisema hivyo. Huyu jamaa anataka ati anajiita commander in chief. Na yeye anaenda huko juu ya magari kuita watu wengine Mungiki. Na mkijua Mungiki ni kitu illegal Kenya, kwa nini asiende akashike Uhuru Muigai Kenyatta? Number 2, kuna huyu mbunge wa Gatundu South anaitwa Kagombe. Kagombe alisema ataenda kupeleka watu Ichaweri ati wakaandamana katika boma ya Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini Kagombe, kuna kitu moja hukuambia watu. Hiyo akili yako tu unafikiria tu kama ng'ombe. Hiyo akili yako imejaa utoto. Na ukitaka kuamini wewe ni mtoto mjinga, on Wednesday enda upeleke watu hapo Ichaweri. So nikimalizia, naambia watu wetu wa Mount Kenya hivi. Huyu jamaa anaitwa William Ruto akiattack Raila Amolo Odinga, aendagi kwa Rift Valley, anaendanga anakujanga huku Mount Kenya kuattack William huko. Na juzi mmeona after ameanza accusations za maandamano ameenda Meru. Kwa nini asiende mahali kunaitwa Rift Valley? Kwa nini asiende akaambia watu wa Sugoi hivyo? So watu wetu wa Central mnatumiwa akili na mtu anaitwa William Samoei Ruto, na mwishowe mtakuja kuamini. Na mkitaka kuamini William Ruto ni mjinga na wapendi, kwa nini saa hii bei ya maziwa imeenda chini? Kwa nini saa hii bei ya kahawa imeenda chini? Kwa nini saa hii tuna expect bei ya majani iende juu, lakini tuna expect iende chini? Kwa nini yeye asilete bei mkulima wa Mount Kenya atafurahia? So nikimalizia, watu wetu wa Central, najua mshabekwa mfuko na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Kuna huyu mbunge wetu anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hajaipeleka motion katika bunge ya mkulima, hajaipeleka motion ya maziwa, lakini anajipiga kifua kusema tukienda maandamano atapeleka watu Ichaweri wakaenda wakapigania huko. Kwani sisi tunaendaga maandamano kupigana? Sisi tunaendaga kutetea haki yetu. Wao kama wanataka vita wakuje omundu kwa mundu. Asanteni sana.